Na kutuonesha kwamba kumbe katika Agano Jipya ni jambo hili. Anasema hicho kitu mimi kwangu ni kitu ambacho kweli nimefundishwa babangu kwa mchungaji kabisa, lakini mfumo huu umenifanya mpaka niketi ili kila muda nianze kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninapokusikiliza ninazidi kuelewa ya kwamba mbona kuna vitu vingine ambavyo sijawahi kuvisikia kwa mfumo huo. Nikamweleza ya kwamba utume, nguvu ya utume ni nini? Si mpaka kuitwa mtume, kwa sababu jina utume sio sifa. Kuna watu wengine wanaita waheshimiwa wabunge, lakini sio wabunge tena, mheshimiwa mbunge mstaafu. Utume ni hali ya kumuonesha Kristo katika maandiko, na namna ambavyo ndugu zetu wale wa Sabato walivyo na alivyokuja amekiri, nilisikia furaha kubwa sana, kwa sababu ni watu wanayoanza na Biblia katika misingi yao midogo. Manake Biblia wanaielewa bado wadogo, wanaijua. Sasa unapoona mtu kama huyu anaanza kuelewa katika hicho. Siku moja nilimwona hapa amekuja kutoa fungu lake la 10, nikacheka. Sijui kama kuna watu wanamkumbuka. Nikasema hey, nilicheka, ndio ilibidi nimuulize. Akaniambia kuna kitu ufafanuzi wako wa Biblia. Yaani daftari yangu linajaa. Sasa mchungaji, bado tuko kwenye Kutoka 2, ilikuwa 2:7. Hasa mpaka tufike kwenye Kutoka mpaka chini kabisa, tufike mpaka Kutoka 8, itakuwaje? Vitu gani vilivyojificha zaidi? Endelea kufuatilia, ndipo utajua yaliyojificha. Yesu anapokuja anasema hivi, nilikuja kuyatimiza yote yaliyoandikwa na Musa, yaliyoandikwa na Sulemani, yakaandikwa na Daudi, yakaandikwa na Ayubu, na yale yote ambayo yaliyoandikwa na manabii wote. Nimekuja kutimiza, kwa sababu yale yote yalikuwa ni yangu mimi. Ya nani? Ya Kristo. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nazidi kumwomba Mungu, maombi yangu makubwa, Mungu niondolee kiburi, kwa sababu kadiri sifa inazidi kuongezeka katika ulimwengu wa roho, huwa wanadamu wanajisahau. Kusudi niendelee kuyafundisha yaliyo siri ya Mungu, na katika hili nafsi yangu ina uhakika wa maisha yajayo ya mbinguni na maisha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome sasa mstari wa 18 Kutoka 2. 17 tumeshasema wanawake saba wa Reueli ambao wanamaanisha kanisa la majira la nyakati za mwisho. Tumesoma na nyinyi katika Isaya 4:1. Biblia inasema wanawake saba siku hiyo watashika mtu mmoja mwanaume, na wao watamwambia, tafadhali tutakula chakula chetu wenyewe, tutavaa mavazi yetu wenyewe, ila tunachokuomba ni hicho, tunakuomba jambo moja tu, tuitwe kwa jina lako tu basi. Maandiko haya, tazama namna ambavyo Biblia ilivyokuwa pana na siri kubwa. Angalia kwamba katika kitabu cha Kutoka wameandika wanawake saba, Musa aliwasaidia na ikaishia hapo, kama hadithi fulani hivi. Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani wameandika kama hadithi, wanawake saba ni hadithi basi. Baada ya miaka Isaya anapata taarifa, Mungu anaanza kumupa mafunuo kuhusu wanawake saba wa Kutoka 2. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Isaya anafunuliwa ila akaandika, lakini bado Isaya alikuwa bado hajajua kilichoandika ni kitu gani. Yeye aliandika kwa sababu alitabiri, lakini hakujua Mungu alikuwa anaandaa mambo haya kwa ajili ya kizazi kama sisi. Isaya ni nabii anaandika. Wakati ule wanawake saba watamshika mwanaume mmoja, wakasema tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi yetu, lakini tunakuomba tuitwe tu kwa jina lako tu basi. Alipoandika akamaliza. Watu wa wakati ule walijua kwamba ni kitu gani kitakachotokea. Mungu alikuwa anajaza Kutoka 2, anaijaza. Miaka inaenda, tafsiri ya jambo hili bado halijajulikana. Yesu Kristo anakuja, anafundisha, anafundisha, anakufa, anaenda mbinguni, bado siri hii haijafunuliwa. Anamuinua Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo, anampa maana ya kanisa saba kwa ajili ya kutimiza siri ya Kutoka 2 ya wale wanawake saba. Kwa hiyo Biblia, wanangu, mimi niwaeleze kitu kimoja. Unaposoma Biblia yako, kwanza hiyo Biblia unapoisoma yote nzima ina habari ya Yesu tu. Hata kama utasema Yeremia akasema, maana yake ni Yesu akasema.
Isaya akasema, sio Isaya, Yesu ndo amesema. Biblia yote inaongelea habari ya Yesu. Yote inaongelea habari ya Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana unaona katika mwaka huu kwa utukufu wa Kristo nimeamua kwa msaada wa Roho Mtakatifu kufundisha neno, kueleza watu maana ya Biblia, Yesu ndani ya Biblia, Yesu ndani ya maandiko, siri ndani ya haya maandiko, kwa sababu ndio nguvu yetu. Tunavyojua siri iliyopo ndani ya maandiko ndivyo tunavyozidi kukua. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusome. Tulimalizia vizuri na Roho Mtakatifu akatenda kazi yake kabla ya yote. Alipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata umerejea mapema leo? Nitenda mpaka 19. Wakasema Misri mmoja alitokoa katika mikono ya wachungaji. Tena zaidi ya hayo akatutekea maji akainywisha punda. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukisoma hiyo sehemu unaweza ukaona hapa hapafai kufundisha, kama tangu mwanzo tulivyoanza katika Kutoka. Unaweza ukaona kwamba huu mstari hapa hauna maana kabisa. Naweza nikatafuta mahali ambapo panakugusa, ila nikwambie kila mistari ina mafuno yayo na ina maana yayo. Na ndio maana kanisa tunahitaji kuwa na Biblia, tunahitaji kuandika kusudi msidanganyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Leo ukisema mtume, watu wengi wanaona matapeli, wanaona watu wa maji, watu wa mafuta, watu wa nyanya, watu wenye vitu vingi sana. Leo Tanzania mtume, mtume bwana, mtume hao. Kisha sema mtume, hatari sana jamani, hao watu ni hatari kabisa. Ila sisi, mimi pamoja na nyinyi, mtakuwa tofauti katika ufahamu mtakayokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba katika mstari wa 17 tulijifunza ya kwamba Musa aliwafukuza wale wachungaji na baadaye wale mabinti wakatega maji, na wanaporudi kwao baba yao anawauliza, imekuwaje mumerudi leo mapema? Baba yao alikuwa ni kuhani wa Midian, ni watoto wa kuhani, ni binti ambaye baba yao ni kuhani, anajua vizuri mambo ya rohoni. Kinachonishangaza, kwa nini huyu baba alikuwa hajafanya jambo fulani ili binti zake wazidi kuwa na nguvu wanapoenda kuchota maji? Kwa sababu baba yao ni kuhani, binti wana baba kuhani. Baba anajua mambo ya rohoni, anaweza akaomba. Baba anajua mambo ya rohoni kwa sababu ni kuhani, ila alishindwa kuwasaidia binti zake kuenda kuwa na nguvu ya kwenda kuteka maji. Mpaka pale Musa alipofika, baba kuhani, lakini alikuwa hajui namna gani anaweza akawasaidia. Kumbuka nilisema baba yake na binti saba ambayo Musa aliwasaidia ni kuhani wa Midian. Ana majina matatu huyu jamaa, Reueli au Yetro, pia wanamuita tena Ubabu. Ndio kwa ndugu zetu ambao wameshawahi kukaa katika mambo ya dini ya Kiislamu, jambo hili la Midian liko katika kitabu cha Qur'ani, Midian, habari ya Musa. Kwa nini? Kwa sababu Midian ambaye ni mtoto wa sita wa Ibrahim. Sasa nikisema hivi hapa watu wameanza kuchanganyikiwa. Wewe sawa kuwepo au vijui? Wewe unajua wako wawili, unaona sasa. Midian ni mtoto wa sita wa Ibrahim ambaye mama yake pia anaitwa Ketura. Alipokuwa akaenda upande wa Waarabu. Kwa hiyo Midian pia ni Mwarabu, na mji wao sasa hivi kwa wakati, kwa watu ambao Saudi Arabia ndiko kuna kijiji kidogo mali ambapo wa Midian walikuwa wanaishi, wanaitwa Medit. Sio mbali na mali ambapo ndugu wetu Waislamu wanaenda kuzunguka kwenye kaburi la Muhammad. Manake ni chimbuko la watu wa Saudi Arabia waliotokana zaidi. Kwa hiyo hii mambo kama haya wanayosoma msafu ya Kiislamu kama sisi, wakienda kusoma katika surati 28 mstari wa 20 watapata. Apostle anasoma, nasoma tena sana. Kwa nini asituambia Biblia inatupa mambo ya msafa? Ndio. Musa alikuwa hodari kwa sababu alijifunza hekima yote ya Misri. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Kwa hiyo watu hao maana yake walikuwa chimbuko lao walikuwa ni Waarabu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Watu wa Midian. Sasa tunaposema Waarabu, nyinyi msione Waislamu tu. Kuna Waarabu wa Kristo. Sema amen. Tunaposema Waarabu msione tu Waislamu, kuna Waarabu wa Kristo wapo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo habari ya huyu mtu huwa wanampa sifa. Nilipokuwa nasoma katika Qur'ani hapo niliona wamempa sifa nyingi sana. Basi sisi hatuko huko, tuko katika hali yetu ambayo tulionayo. Mtu huyu alikuwa ni kuhani wa Midiani. Alikuwa na fahamu wa mambo ya rohoni, ila alikuwa na uwezo wa kusaidia binti zake. Binti zake walikuwa wakienda na kundi la kondoo, wakifika mahali pa kunyeshea, wakifika watakuta kuna watu wao, watasubiria mpaka wale wanaume wachungaji wakishanywesha kondoo zao maji, wakiondoka wao ndo wanabaki. Walikuwa wanachelewa, walikuwa wanakuta watu wa kuwacheleweshwa, walikuwa uwezo wakapiga hatua, kwa sababu kulikuwa watu wenye nguvu waliokuwa wamewatangulia mbele. Kuna watu wenye uweza walikuwa wanawatangulia, na wakiwakuta pia weko pale katika kile kisima cha maji, wanawafukuza wao, wanatega kwanza maji. Nyinyi mabinti tokeni hapa. Wanafanyaje? Hawana misuli ya kupigana, watenda kusimama pembeni, wanatulia. Wanaume wenye misuli wanaanza kunywesha kondoo zao maji, wakishamaliza ndo hawa binti wanaweza wakaja. Kwa maana nilikwambia binti hawa ndiyo kanisa saba la mataifa ambayo ndio sisi tuliokuwa tuna nguvu yoyote. Watu waliokuwa wametutangulia kujua mambo ya giza, kujua mambo ya kichawi, walikuwa na uwezo wa kufanikiwa kuzuia nyota za watu, kuzuia maisha ya watu, kuzuia watu wengine wasifanikiwe. Lakini ilibidi Musa aje ili atetee mabinti hawa, awaambie kuanzia leo mtakuwa wa kwanza, hamtakuwa tena wa mwisho. Kuanzia leo mtanywisha pia kabla ya watu wengine. Kuanzia sasa, wewe ambaye uliokoka una Kristo ndani ya maisha yako, uwe wa kwanza katika jina la Yesu. Na ndio maana Yesu anapokuja, anapofika, anasema katika kitabu cha Mathayo 20:16, anasema walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Yesu anapofika anafanya tendo kama vile Musa alivyofanya. Anawachukua wale waliokuwa mwisho, anaweka wanakuwa wa kwanza, waliokuwa wa kwanza anawarudisha mwisho. Ninatangaza katika jina la Yesu, yoyote aliyokuendea katika madhabahu ya giza akakutangulia mbele, kuanzia siku ya leo Bwana asimamishe spidi yake ya biashara, spidi yake ya kuajiriwa na kupendwa na mabosi, spidi yake kwa jina la Yesu Kristo umfute katika jina la Yesu, umpite katika jina la Yesu. Nenda mbali kuliko maadui zako. Ukinipa amina nzuri, nasema kabisa baraka za Bwana ziambatane na spidi utakayokuwa nayo. Neema ya Bwana iambatane na spidi ya kazi utakayokuwa nayo. Sasa hivi unaye Musa, hauko peke yako. Walio wa kwanza wawe wa mwisho. Ninakataa wale ambao mjui Yesu wawe juu yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Wawe juu yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Wakiloga usiku, mimi nitaomba usiku. Wakiloga mchana, mimi nitaomba mchana. Sitawaruhusu wanizidi tena mbele. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Musa, kumbuka nilikwambia Jumapili, Musa ni picha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo vyote Musa alivyokuwa anavifanya ni picha ya Yesu, ambaye Yesu atakuja pia kufanya kama yeye, ila kwa mfumo tofauti. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo Musa ndio aliyokuwa Yesu kwa wakati wao na wana wa Israeli. Yesu anapokuja pia anachukua na sehemu ile ya Musa ili watu wote wawe wa kwake. Na ndio maana angalia, hata wakati wa zamani katika ubatizo, mstari wa pili unasemaje? Anza ule mstari wa kwanza, unasema mstari wa kwanza, wakati wana wa Israeli wanavuka, nisikilizeni wanangu vizuri, nataka mupate tafsiri ya neno la Mungu. Wakati wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu, walikuwa pia wamebatizwa. Ndio maana watu ambao hawataki kufundisha ubatizo wa maji mengi wanajidai wao wanajua sana kuliko Mungu, wataenda kutoa hesabu na Mungu mwenyewe, kwa sababu Nimesema tunavyovifanya sisi ni vitu vilivyokuweko tayari na Musa, na Yesu amekuja tu kuvithibitisha. Twende mwalimu, sina uhakika hata hiyo mic inapita. Twende, soma tu Wakorintho wa kwanza, twende. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote waliovuka katika bahari, walipopita katika bahari wote wakabatizwa. Sasa wewe ambaye unajidai wewe una ufahamu mkubwa kuliko wa Mungu huu, kama watu wa kale wa Agano la Kale wakapita kwenye bahari, ni mfumo wa kuzamishwa katika maji. Wewe unasemaka tu wakapita baharini, wewe unafikiria tu kupita kwenye hiyo bahari ni jambo la kawaida. Hapana, Mungu alikuwa anawazamisha majini. Mungu aliwazamisha. Ndio maana Biblia inasema wingu lilikuwa juu yao, maji yalikuwa kushoto, maji yalikuwa kulia. Wanapopita katikati, wingu lilikuwa liwafunika. Manake watu hawa walikuwa wamezamishwa katika maji. Katika ulimwengu wa mwili ilikuwa ni njia, kama tulivyozoea kuanza kufundishwa njia, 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 njia. Katika mwaka huu wanangu, hamtasoma Biblia kama watu wa kawaida tena. Hamtasoma Biblia kama watu wa dini. Wakuja tu Musa njia ikakatika na si no. Mungu alipotengeneza njia ni kwa sababu alitaka kuwabatiza watoto wake. Nia yake awabatize, awazamishe, ili kwamba Yesu aje kutufundisha tena habari njema. Watakayoamini na kutoka kama walivyotoka na Musa wabatizwe. Sasa kama wewe bado hujabatizwa kwa maji mengi, lakini unajidai umeokoka, utaenda kujibu. Watakuuliza ubatizo wako wa maji machache umeandika wapi? Utajibu wewe. Kwa sababu kama Musa alibatizwa kwa maji mengi, Yesu akaja akabatizwa pia kwa maji mengi. Wewe umetulia, nina dini, siwezi kubatizwa mara tatu, mara mbili. Shukrani mama, shukrani baba. Mtajibizana na huyu jamaa. Atakwambia agano la kale wakabatizwa, agano jipya wakazamishwa. Wewe uko kwenye agano ipi? Ndio utume huu sasa. Mama twende. Walipozamishwa wote wakawa watu wa nani? Walipopita wakabatizwa wakawa watu wa, manake Musa akawa na watu wake. Wale wote wakaitwa kwa jina la Musa. Kiongozi wao, okovu yao ilikuwa ni Musa. Ndio maana nilikwambia Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, Musa anasema Mungu atawainulia nabii kama mimi, mtamsikiliza. Mungu atamuinua nabii katikati yenu kama mimi, mtamsikiliza. Matendo ya Mitume 3:22 hadi 23. Petro anasema imeandikwa na Musa, Mungu atawainulia nabii kama mimi, mtamsikiliza. Na yoyote atakayokataa kumsikiliza nabii huyu, kifo ni sehemu ya maisha yake. Huyu nabii ni nani? Sio John hapa mbele, aliyofanana na Yesu, aliyocheza picha ya Yesu kabla hajaja duniani ni Musa. Sasa Musa anasema Mungu atawainulia nabii kama mimi. Sema kama mimi. Sasa nauliza swali, Elia ni nabii lakini sio kama Musa. Elisha ni nabii lakini sio kama Musa. Isaya ni nabii lakini sio kama Musa. Nabii anayosema hapa ni Yesu Kristo. Huyu ndo anafanana na Musa. Ndo anasema yupo kama mimi, atakapokuja naye maana yake atafanya kama mimi. Mimi nia yangu ni kuwatoa watu gerezani, akija pia atawatoa watu gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote waliopita katika ya maji wakabatizwa wakawa wa Musa. Musa ni picha ya Yesu katika Agano la Kale. Ndio maana hata Yesu alipozaliwa, ili uone ninachokwambia, Biblia inasema malaika akamwambia Yusufu, mchukue mtoto huyu Yesu kamfiche, kwa sababu kuna watu wanataka kumuua. Musa alipozaliwa nao wakamficha ili kwamba wasimuue.
Amina. Picha ile ile.
Yaani Musa alikuwa anafundisha kitu ambacho mfalme wa wafalme Kristo Mungu wetu atakuja kufanya duniani.
Amina Baba.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Ndio maana katika Biblia yote ni mtu pekee aliyomwona Mungu ni Musa peke yake. Yesu anapokuja anasema hakuna mtu anayewahi kumwona Mungu, mimi tu niliyotoka kwa Baba. Maana Musa na Yesu peke yao wawili ndio walimwona Mungu. Naweza nikakupa mifano kwa wingi. Yesu anasemaje? Babu zenu jangwani walikula mana kutoka mbinguni. Yohana 6. Sasa mimi nimekuja, mimi ndo mana yenyewe hiyo ambaye Musa aliwapa, ndo mimi, kuleni sasa. Ila sasa hivi tofauti ni kwamba wao walikula hiyo mana ya kawaida, ilikuwa inanyesha kama mvua. Huyu ni mana mtu amekuja kuwapa mkate ambao ni neno. Wale walikuwa mkate ambao uliotengenezwa kabisa vizuri na unga wa ngano wa kala. Ila Yesu sio unga wa ngano. Yesu sasa ni mkate wa neno. Kwa hiyo Yesu kabla hajaja duniani alitengeneza kwanza mtu ambaye kwa yeye ili atakapokuja wamuelewe kirahisi. Haleluya. Haleluya. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa vizuri jamani? Shangilia basi kwa ajili ya Kristo kama umenielewa. Shangilia tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen. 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 Safi sana. Mungu atubariki. Okay. Kwa hiyo ama binti wanarudi kwa baba yao, baba yao anauliza, mbona mmerudi mapema? Hamjawahi kurudi mapema. Nyinyi ni watu wa mwisho kabisa. Imekuwaje? Nyinyi wa mwisho mmekuwa leo wa kwanza? Musa alipokuja amesimamisha wale wenye nguvu, amewachukua wale dhaifu, ameweka kuwa wa kwanza. Wale wenye nguvu wamekuwa kuwa wa mwisho. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana nikasema unapookoka unaingia katika kizazi cha Kristo ambaye kama alivyotenda na Musa ndivyo atakavyo Kristo atakavyotenda pia na maisha ya watu ambao ndio sisi wa wakati huu. Kwa hiyo Yesu anapokuja anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Natangaza kuanzia sasa, neno hili la uwezekano ulikuwa ulijui. Kuanzia leo wewe uliokoka usiwe tena wa mwisho katika kila kitu. Uwe wa mwanzo katika kila kitu. Uwe wa mwanzo katika kila kitu. Hujasema amina katika jina la Yesu. Uwe wa mwanzo katika kila kitu. Uwe wa mwanzo katika kila kitu. Uwe wa mwanzo katika kila kitu. Mtu mmoja anasema amen. Mbona mmerudi leo mapema hivyo? Kuna mtu amejitokeza ametusaidia. Kuna mtu amejitokeza amewapiga wale wachungaji, amewapiga wale wachungaji, ameturuhusu kabisa tutege maji. Na cha ajabu, yeye ndo katega maji kwa ajili ya maisha yetu. Ametupa, amewapa na nyama zetu, yeye ndo kawanywisha nyama zetu. Oh, haleluya. Upendo wa Musa ndo upendo wa Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anapoingia vitani Kristo anashinda na anakupa wewe upate na sifa hiyo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishi sifa ya Kristo katika maisha yako. Ukaishi sifa ya Kristo katika maisha yako. Sema mimi sio wa mwisho katika jina la Yesu. Ili uone kwamba Musa ndio picha ya Yesu Kristo kama ninavyofundisha. Tazama kinachoendelea. Biblia inasemaje? Biblia inasema mstari wa 9, 19, Biblia inasema wakasema, wale mabinti wanajibu, Mmisri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji. Mmisri mmoja. Hivi Musa alikuwa ni Mmisri? Musa hakuwa Mmisri. Musa alikuwa Mwibrania. Kitu gani kilichofanya ya kwamba Musa aitwe Mmisri? Jambo la kwanza ni kwa sababu alienda kwa ndugu zake Waibrania wakamkataa. Alipoenda akawaambia, kwa nini nyinyi ni ndugu wawili? Mbona unamdhulumu mwenzako? Nyinyi wote ni ndugu. Mmoja akamjibu, nani kakuweka mfalme juu yetu? Nani kakuweka kiongozi juu ya maisha yetu? Unataka kuniua kama ulivyoua yule Misri. Musa akasemaje? Biblia inasema Musa alipopata habari hii na Farao akapata taarifa hiyo, akataka kumuua Musa. Musa akakimbia.
Na nikakufundisha nikakwambia ya kwamba ndio maana Yesu anapokuja anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Waliofanya Musa kukimbia Misri si wa Misri, waliofanya Musa kukimbia Misri ni ndugu zake Waebrania aliyoamua kwenda kuwasaidia, lakini wao wakamkataa, wakasema usiwe kiongozi kwetu, toka, sisi hatukutaki. Wakamkataa. Musa akatoka Misri, akatoka katika nchi yao ambayo nchi ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaishi ilikuwa inaitwa Goshen. Wakamkataa Musa Goshen ili Musa asiwe mmoja wa wao. Basi Musa akakimbia, akatoka katikati ya ndugu zake, akaenda kupokelewa na watu wa mataifa waliokuwa na ukuhani ambao sio ukuhani wenye nguvu, waliokuwa wanaabudu miungu isiyokuwa inaleta majibu. Ndio maana huyu kuhani wa Midian alikuwa anamwabudu Mungu ambaye hakumjua. Alikuwa anaabudu Mungu, lakini Mungu yule alikuwa afanye matendo kwake. Lakini kwa sababu Musa alikuwa na damu ya Mungu ndani yake, alipofika matendo yakatokea. Ndio Musa ambaye ndio Kristo ambayo alipokuja kututafuta sisi, tulikuwa tunaabudu kwenye milima, tunaabudu vitu visivyoeleweka, tunaabudu katika maji, tunaenda kwenye maji tunaabudu, hatujui tuna ukuhani usiokuwa na nguvu, tuna ukuhani usiokuwa na uwezo. Musa alipofika yeye mwenyewe akafanya ya kwamba ukuhani uliokuwa umepoteza nguvu ukapate nguvu kwa watoto waliowazaa. Nataka nikwambie kitu kimoja, watu waliokuwa wanamtafuta Mungu kushoto na kulia wanababaika, hawajui tutenda wapi. Musa anapokuja wote na ukuhani wote namtazamia Bwana. Na ndio maana Yesu amepokelewa kirahisi sana kwa mataifa. Musa akakataliwa na ndugu zake. Yesu anapokuja, Yohana 1:11-12, alikuja kwa wake, wake hawakumpokea. Aya. Musa amekataliwa na ndugu zake, na hiyo jambo likamfanya akimbie, asikae karibu na wao kwa sababu anaogopa kuuawa, naye akakimbia. Yesu anapokuja pia ndugu zake wanamkataa, anasema kabisa nimetoka kwa Baba ambaye ni Mungu wenu. Anasema hamna, hakuna kitu kama hicho. Wakamsukuma Kristo, wakakataa asiwe Bwana wao, wakakataa asiwe Mungu wao. Lakini Biblia inasema alikuja kwa ndugu zake. Ndugu zake wakina nani? Waebrania. Alikuja kwa Waebrania, alikuja kwa watu wa Israel, lakini watu wa Israel hawakumpokea. Walikuwa wana wa Mungu. Unajua hilo? Nitaleta tafsiri hapo na utanielewa. Waisraeli wao ndio walikuwa wana wa Mungu. Ndio maana tutakapofika hapo utaona, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 7 kuendelea, utaona anasema Musa kamwambie Farao amwache Israeli mzaliwa wangu wa kwanza. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kwa hiyo manake Israeli ni uzao wa Mungu. Sasa Yesu alipokuja alikuja kwa ndugu zake ambaye alijua hawa wanamjua Mungu ambaye mimi namjua, alionituma mimi kuja duniani. Sasa wanapomkataa Yesu yule anaangalia nitendaje? Sasa hapa nitaenda kugusa, nitaueleza mwana mpotevu aliyopotea na kurudi kwa baba ni Yesu. Utaniamini? Kwa sababu mpaka sasa Yesu amepotea, hayupo kwao. Yesu hayupo kwao Israeli. Amepotelea wapi? Yupo Tanzania, tunamhubiria Yesu. Nitawafundisha. Tulia. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Kristo aliye hai. Ule mwana mpotevu si Yesu.
Potelea mataifa.
Yarabo shanda makaria. Mungu. Amekuja na utajiri wote wa mbingu wa baba yake. Akaja nao wapi? Duniani. Akaanza kutafuta wanani nitawapa utajiri huu. Wote wakaanza kumkataa. Nyende wapi? Acha nyende kwa mwanamke mwingine tofauti na mwanamke huyu. Akaenda kwa wanawake ambao ni makahaba. Katika Biblia wanaposema kahaba ni watu wanaoabudu miungu mingine, Wasiomjua Mungu wa kweli. Akaja kwetu tuliokuwa makahaba katika ulimwengu wa roho. Hebu angalia, mtu mmoja anaweza akawa na anaabudu kwenye mlima, anaabudu kwenye maji, manake ana miungu 8. Hajui ni Mungu yupi anaweza akaleta. Kwa yule Yesu ndo amekuja kuharibu utajiri wake wote kwetu. Mpaka sasa bado yupo kwetu. Kwa sababu unapoleta utajiri, sisi tunatajirika. Sisi ndo tumetajirika. Waisraeli bado wanamkataa. Ule Yesu gani? Ule Yesu gani? Hatumjui yule. Hatumjui yule. Ule sio Mungu kwetu. Yule mtoto wa Yusufu alikuwa anatengeneza mbao pale. Yule yule kwao wamemkataa. Ila kwetu tunafurahia naye. Basi nikifikia muda ule nitafundisha. Nimenena vigumu sana, eh? Kama mwana mpotevu nahitaji kurudi kwako. Alipotelea huko kwetu Yesu. Mtu mmoja asema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Okay, narudi katika lile nilikuwa nasema. Kwa hiyo Kristo Yesu yeye ambaye aliyokuja kwa watu wake na watu wake wakamkataa. Watu wake wakamsukumilia mbali. Walio wake wakamkataa. Ili ujue kwamba Yesu alipokuja duniani alitoa utajiri wote kwa watu waliowapa. Unajua utajiri ni nini? Nguvu, heshima. Tazama maombi yake katika Yohana 17. Anasema, Baba, ninakuomba nirudishie. Nani kama Roho Mtakatifu? Atakapokuja atawafundisha mambo ambayo hamuna uwezo wa kuyashika sasa hivi. Angalia Yesu anavyoomba. Yohana 17 mstari wa 4 hadi wa 5, nasoma na mnyeleo. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na kina Petro wakaishika. Leo sisi pia tumeishika leo ya kwamba tukisamea dhambi watu wanasamewa. Ukiomba kwa ajili ya mtu, mtu anafunguliwa. Hizo ilikuwa ni utajiri Yesu aliyokuwa nao, akaja kutupa sisi. Sisi ndio tuna utajiri huu leo. Oh, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana akutetee na ukatumia jina la Yesu kwa uwezo wote, kwa sababu aliamua kukupa vitu ambavyo ulikuwa una uwezo wa kuvichukua. Nyumba yako ambayo ni mwili wake, nasema ambaye ni mwili wako, sio nyumba ya matatizo. Utaanza kusema sio nyumba ya magonjwa, kwa sababu amekupa nguvu ya kuponya magonjwa. Wewe hauwezi ukawa na magonjwa, unahitajika wewe uwe na afya ndani yako. Watu watakayoamini mambo haya, neema ya Bwana na kibali cha Bwana kitafungamana na maisha yao. Si tu na maisha yao, itatembea kwenye damu zao, itatembea kwenye fikra zao, sura zao zikang'ae, kwa sababu Yesu yupo karibu na wewe. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Anasemaje? Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Umesikia? Ulichonipa nimefanyaje? Yohana 17 mstari wa 8. Kwa kuwa maneno Mungu ulionipa Baba nimewapa. Kwa yeye kabaki na nini?
Anaomba arudishiwe.
Angalia Baba, maneno yote ulionipa ya kusema kwa jina la Yesu utasi ukimbie na uzae, nimewapa. Manake sasa hivi sina tena kitu, na ndio maana narudi sasa kwako ili unirudishe, nirudishie. Nahitaji nguvu zaidi, kwa sababu ulivyokuwa umenipa nimewapa. Waliokoka, jamani, nguvu tulionayo. Na ndio maana tukiwa tunahangaika Kwenye mambo ya magonjwa mengine, unajua kuna mengine naweza nikakuombea yakapona, mengine hautapona. Unajua kwa nini? Kuna kiwango kingine Mungu anaweza akakuruhusu ugonjwa kupige ili kwa imani yako upone pia. Kuna hali nyingine unaweza ukaombewa ikatokea, nyingine unaombewa haitokei. Si kwamba Mungu hana nguvu, Mungu anataka utumie utajiri ulio ndani yako. Shangilia basi tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani tumia sasa utajiri ulio ndani yako. Nilete mfano. Kwa mfano, wewe una mtoto wako, umechukua milioni 1 umempa, si ndio hivyo jamani? Ana uhitaji wa 900,000, na huyu mtoto anakuja kukuomba wewe, mama nipe 900,000, wakati ulimpa milioni 1 akatumie. Wewe utafanyaje? Utamwambia mtoto wako, si nilikupa pesa, tumia. Hivi kwa mtu mmoja amenielewa? Tumia. Kwa maana yake tunahitaji kutumia utajiri wa Mungu ulio ndani yetu. Na ndio maana unaona Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo Yesu. Kwa maana yake unapookoka utajiri wote wa Yesu unakaa ndani yako. Na ndio maana Yesu anahitaji maamuzi yako kwa ajili ya kuwafungua watu pia. Nimeongea kitu kigumu. Yaani Mungu anakuangalia, anahitaji pia maamuzi. Yaani kuna muda Mungu anakusubiria wewe uanze kitu ili akusupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini watu walikuwa wanatumia Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo? Kwa sababu utajiri wote wa Mungu katika Agano la Kale ulikuwa umefukamana katika watu watatu. Yaani ukimtaja Yakobo na Isaka, ukimtaja Ibrahimu, Isaka na Yakobo, watu hao watatu katika Agano la Kale, yani ukisema kwenye hali ya bahari itafunguka. Kwa sababu yani ndani yao kuna utajiri wa kukausha bahari, wana uwezo wa kukausha vitu kwa haya majina ya watu watatu. Walikuwa wamekufa ili wanatenda bado kazi. Sasa Mungu wetu sisi huyu alikufa na akafufuka, yuko pamoja na sisi, na anasema mtafanya mambo makubwa kuliko niliyoyafanya. Anayosema hiyo ni Yesu. Kwa nini? Kwa sababu utajiri mlionao ni mwingi sana. Asante Yesu kwa sababu umenipa watoto wanaoelewa neno lako. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Biblia inasema baba yao alipouliza kwa nini mmerejea mapema, wakasema Misri moja alitokea katika akatokoa. Wanaongelea jambo linalosema kuokolewa. Alitokoa katika mikono ya wachungaji. Ametuokoa katika mikono ya wachungaji. Nani yule Mmisri? Kwa hiyo yule Mmisri ana jina. Mtu mmoja asema amen. Yaani jina lake bado hawalijui. Wanachojua tu kwamba ni Mmisri. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani wanachojua wao ni Mmisri kwa sababu ametoka Misri, lakini ndani yake sio hiyo picha. Ndani yake, kilicho ndani yake ni kikubwa kuliko paka ile hali ya kwamba ni Mmisri ambayo, yaani alikuwa na uwezo mkubwa sana Musa, nguvu iliyokuwa ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena kwa ajili ya Kristo. Tusome Yohana 1:35. Nilisema juzi, unapokoka, unapomkubali Kristo Yesu, wewe moja kwa moja unaitwa kwa jina lake. Jina lako linabadilika. Sema jina linabadilika.
Hiki kitu nilikiongea Jumapili, niliona watu wengi hawajanielewa. Sasa nataka nile taratibu kwanza ili watu wanielewe vizuri. Mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, wewe ulivyo hapo. Andrew njoo. Unaitwa Andrew nani? Andrew John ndio jina la baba. Eh? Huyu anaitwa Andrew John. Amen. Kwa hiyo John ndio babake aliyomzaa Andrew. Hiyo ni katika ulimwengu wa mwili, hata kwenye vyeti vyake, kwenye namba yake ya NIDA. Namba ya NIDA ndio inamtambulisha kule serikali kuu. Si ndio hivyo jamani?
Amina.
Eh?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wameandika Andrew John. Na wakiandika pale Andrew John kwenye kompyuta, sura yake inatokea, kijiji cha kwao, kila kitu kinatokea. Anatambulika na serikali ya mwilini ambayo inayomiliki katika ulimwengu wa mwili. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amina.
Anapoamua kuokoka, huyu Andrew John anapoamua kuokoka, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinachopitikana. Wokovu maana yake kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Mara ya kwanza amezaliwa na nani?
Na John.
Na John. Mara ya pili atazaliwa kwa sababu ameshaokoka, amezaliwa na nani?
Na Yesu.
Okay. Katika ulimwengu wa mwili Andrew anaitwa Andrew John. Tunapoingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu amezaliwa na Kristo, ataitwaje?
Andrew Yesu. Andrew wa Yesu. Wa Yesu Kristo.
Kinachokusumbua ni kimoja, ni ile hali ya kusema Andrew Yesu. Kwa sababu unafikiri ukisema Andrew Yesu maana yake huyu amekuwa Yesu.
Maana babake ni Mungu.
Okay. Yesu anasema mimi ni nuru ya, si ndio hivyo? Yohana 1. Eh? Katika Mathayo 6 anasemaje? Nyinyi ni nuru. Yesu ni nani? Ni nuru. Anapokuja, anapopata mitume sasa anawaambia nyinyi pia ni ya. Kwa hiyo amesema ninyi ni nuru ndogo ya ulimwengu. Anasemaje? Nyinyi ni, nyinyi ni, nyinyi ni. Manake katika ulimwengu wa roho, kama Yesu ni simba, Andrew anapookoka, anapozaliwa na simba anaitwaje? Andrew nani? Andrew. Nataka uelewe maisha yako katika ulimwengu wa roho, kwa sababu unachezewa sana na watu.
Sana baba.
Eti mtu aliyokufa anakuja na kusumbua. Anakusumbuaje? Aliyokufa anakusumbuaje? Eh? Nyoka inakusumbuaje usiku? Unasumbuliwaje na hivi vitu usiku? Unahitaji kuelewa nguvu yako haipo katika jina uliolibeba katika ulimwengu wa mwili. Nguvu yako iko katika jina ulionalo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wokovu si kitu cha kawaida, ni maisha, ni uzima. Kwa wale ambao wanayokubali kuokoka, watu wao wanachukua moja kwa moja tabia, mfumo, mawazo yote yanabadilika, yanakuwa ya Mungu. Okay. Waefeso 2. Ni Waefeso 4. Waefeso 4:7. 11 anasema aliwatoa wengine kuwa mitume. Mstari wa 9 unasemaje? Aliyopata kwa haraka. Mstari wa 9 unasemaje? Unasema 9. Waefeso 4:9 unasemaje?
Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka Naye aliye
12, 13, twende 13. Nimeshasema amewatoa wengine kwa mitume na nini, twende 13.
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa
Aha. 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 Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri. Tuna tafsiri Kiswahili, eh? Biblia imeandikwa kwa Kiswahili. Anasema mpaka tufanyeje? Tupate cheo. Cheo, uongozi. Si ndio hivyo? Tupate uongozi wa
Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
kimo cha utimilifu. Wewe uwe kiwango cha nani? Wewe uwe kiwango cha nani? Kwa hiyo wewe na Kristo mnakuwa. Watu wanasema hii hapana, hapa apostle utatua. Utatua apostle hapo unataka kutufanyaje sisi? Au utatua? Utatua. Maandiko ndo hayo nakupa. Anasema hivi, amewatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha, kwa kusudi la kukamilisha kanisa. Si ndio hivyo? Sasa unaposhuka pale ndo anasema tuzidi kujifunza ili tufikie cheo, tuzidi kujifunza tufike cheo, uongozi wa Mungu. Yaani tufike cheo, Yesu awe hapa na mimi niwe hapa.
Cheo chake.
Cheo cha Yesu unaweza ukifikia. Si ndio maana nimekuambia yeye si ndo amekuja kupoteza mali yote aliyokuwa nayo. Hivi unafikiri Yesu kuja duniani maana yake nini? Amekubali kupoteza sifa zake ili wewe na yeye muwe na sifa moja. Ndio maana hiyo. Mwalimu, hebu washa simu yako. Nipe. Nipe. Tunasoma. Anasema hivi. Tunaanza mstari wa 11. Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12. Kwa kusudi la kukamilisha, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. 13. Hata na sisi zote, hata na sisi zote. Anayoandika hapa ni Mtume Paulo, na ye anajiweka na yeye ndani. Hata na sisi zote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Manake tunahitaji kufundisha sana viwango vilivyo navyo mwana wa Mungu, ili kwamba atakuwa mtu mkamilifu. Eti wakamilifu hawapo duniani? Wapo. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Nataka nikwambie, ukamilifu hautokani na hasira ulionayo. Musa alikuwa ni kigugumizi na alikuwa na hasira ya hatari. Mungu anasema hivi, sijamwona mtu mwema dunia yote nzima kuliko Musa. Ila Musa alikuwa na hasira. Ukamilifu wa Mungu ni kujua sana Mungu katika viwango vikubwa. Mungu hakuangalia hasira Musa alionayo. Mungu anasema hakuna mtu mwema dunia nzima kuliko Musa. Musa yule kawatukana watu. Akasema mimi naweza kuwatunga nyinyi wote, nimewazaa. Mimi mtu mmoja naweza kutunga mimba wa mama zenu ili niwazae wote. Mtu anaweza kusema kitu kama hicho. Ila Mungu anapomwangalia anasemaje? Hakuna mtu mkamilifu kuliko Musa duniani. Kiwango cha ukamilifu, Mungu anapotupenda, madhaifu yetu kwanza anayaweka pembeni. Anaanza kuangalia level unayomjua wewe na yeye. Kiwango kile ndicho kinachomfurahisha Mungu. Mungu anajua kila mwanadamu ana udhaifu, lakini kiwango gani unamjulia Mungu, hicho kiwango ndicho kinakuingiza katika mali ya pajuu.
La Yesu Kristo aliye hai. Ni mtu wa hasira sana yule, ana hasira, ana mdomo mdomo sana. Sawa, yawezekana na mdomo mdomo ndo udhaifu wake, ila anamjua Mungu katika viwango vikubwa. Mungu anapomtazama, anaangalia yule mtu anapofika katikati ya wachawi, anasema nina Yesu mkubwa. Hajalishi mdomo wake, anasema nina Yesu mkubwa, hakuna mtu akunyangusha. Mungu anasema yes, huyu si ndo mtu huyu, huyu si ndo amtafuta. Lakini kuna mwingine taratibu, hata kwenye kutembea, malaika wa Bwana yule hana shida. Jamani, shikamoni, Bwana Yesu asifiwe. Haya jamani, jamani, haongea kikaka wa watu. Lakini sasa kisha kujifika katikati ya wachawi, hello apostle, hapa nilipo moto umewaka mpaka wanalia, wanalia, wanalia mpaka baba nipige, omba baba nini? Yaani baba hapa siwezi nika, umeelewa? Ila mbele ya watu ni mtu mmoja ana ushikamo wa maana, ana upendo wa maana, lakini alipojikuta kwenye mambo fulani ya rohoni anatetemeka. Lakini huyu mwingine kweli anaweza akawa na mdomo sana, anaongea ni udhaifu wake. Bwana angalia udhaifu wake. Mungu anaangalia nani anayonyeshimishaka mali ambapo watu wengine wanajinuaka. Ndio maana ingekuwa kuangalia udhaifu, hakuna mtu angehubiri Injili. Hakuna mtu angehubiri Injili, kwa sababu Mungu anajua udhaifu tunao, ila anachotaka kiwango gani ulichonacho wewe na yeye. Simu yenyewe zimeingia password hizi. Kumbe zile na mama zina password. Haleluya. Ni mwalimu mkuu ana mambo ya siri na viongozi na ofisi, lazima pawe siri, mtoto asije akaiba akatumia kule, au mwalimu mwingine akapiguza akamharibia. Mtu mmoja asema amen. Tazama, anasema kusudi tufikie cheo cha Yesu kipi? Yupo juu ya mapepo yote. Mungu anataka uwe pia juu ya mapepo yote. Yaani hicho tu. Lakini ile cheo sio kwamba Yesu anataka uabudiwe, hapana. Hapa ni kwamba katika ulimwengu wa roho, mbele ya mapepo yote, yani mbele ya mapepo wewe uwe juu yao. Ndio hicho. Naomba nifungue. Sasa angalia, anasema hivi, tumfahamu sana mwana wa Mungu. Ndio maana tunahitaji kujifunza vitu vingine kama hivi vigumu. Tumfahamu sana mwana wa Mungu. Tunahitaji kujifunza sana neno la Mungu. Kama hivi tunajifunza Kristo, tunamfundisha, tunamweleza. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na hata mtu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo. Hivi kimo maana yake nini? Si urefu au? Nifikie urefu. Manake katika ulimwengu, kumbuka Lucifer alisema hivi, nitapanda mbinguni nami nitaweka kiti changu karibu na yeye. Yesu akafanya ya kwamba Mungu akasababisha shetani asifikie kile kimo, ila akaja duniani akasema, mkijifunza kwangu zaidi, mali ninapoishi ndipo mtakapokuwa. Si ndivyo alivyosema? Si ndivyo Yesu anavyosema? Nilipo mimi mtakuwepo. Naenda kuandalia makao kwa Baba, ili pale mimi nilipo. Manake mali ambapo Lucifer alikuwa anatamani sana, Mungu akamzuia. Amekuja Mungu katika ulimwengu wa mwili, akakubali kuleta habari njema. Wanayokubali habari hiyo, Yesu anauinua kwa ajili ya kumkomesha shetani, kumwambia nimemchukua yule aliyokuwa dhaifu, ninamweka karibu na mimi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kumbuka Lucifer alikuwa mzuri, ana utajiri wote wa uzuri, anapiga vita na mambo mengine, akatamani kwenda tu awe tu Pamoja naye. Yesu akakataa, wakamwangusha chini. Lakini Yesu anasema hapana, naenda duniani, nataka watu watakaokaa pamoja na mimi sasa. Nitawa tena nasema naenda kuandalia makao, sitakunywa mvinyo hii pamoja na nyinyi tena. Unajua wakina Petro walipata bahati ya kunywa mvinyo na Yesu. Kumbe ule paka mwenyewe anawezekana sio paka wa kichawi, ni paka tu wa kawaida.
Anatafuta chakula.
Kumbe anajua. Katulia hapo tu. Kawezekana mwenzie kakimbia haraka, kamnyang'anya panya wake. Anaanza kulia nyam nyam nyam. Wewe ndio kama damu yote ya Yesu naachilia, achilia damu ya Yesu kwenye ukuta, achilia. Umeachilia we, ajaondoka. Mwisho wote akasema utaondoka tu hapo hapo. Hajawahi kutokea wewe umesema utaondoka hapo hapo. Sema utaondoka tu kwa jina la Yesu. Hautaniloga mimi sio wa kwenu.
Paka mwenyewe anashangaa.
Paka mwenyewe anasema, "Hey, kaniingiza kwenye ukoo gani tena huko? Niko kwenye ukoo wa mapaka. Yeye kwenye ukoo wa nani? Ananiingiza tena. Mimi sio wa kwenu, hautaniloga."
Mapaka anaelewa.
Ambia jirani yako fikia kimo cha Kristo. Mwambie vizuri, fikia kimo cha Kristo. Fungulie tena. Amesema kusudi tusiwe watoto wachanga. Watoto wachanga. Tusiwe watoto tena wachanga. Tusiwe watoto wachanga. Tusiwe watoto wachanga. Angalia. Tukitupwa huko ukiwa mtoto mchanga. Leo kuna jiwe lililomwangusha Goliati. Leo naenda kuchukua lile jiwe. Tamwangusha leo Goliati. 100,000, 100,000. Ukatoa, ukachukua jiwe la Goliati. Manati inaitwa? Inaitwa manati.
Kombeo.
Komeo, kombeo. Ile kombeo unayo?
Ana.
Wamekuuzia jiwe hawajakupa kombeo. Utapigaje Goliati wako?
Narusha kwa mkono.
Nakuuliza swali. Umechukua jiwe la kumua Goliati.
Na kombeo watoe.
Kombeo, watoe kombeo. Kusudi umpige Goliati. Na sasa sijajua Goliati wako utampigaje katika na hiyo nani yako. Sijui yuko mashariki kaskazini. Sijui una sijajua yale mawe ya kunana nani. Sijajua kama watu wanaitupagaje. Nani ameshawahi kwenda atufundishe tu namna ambavyo ametupa jiwe lile kumua Goliati. Uwe tu muwazi, tueleze tu jamani, nikampiga Goliati jiwe. Sasa cha ajabu ile jiwe yawezekana umeliweka nyumbani kwako. Unaona, umelifanya tayari liwe jambo la. Sasa Biblia inasema tukiwa watoto wachanga tunatupwa huko na huko. Maana hatuna mwelekeo. Yaani huko tunaenda, huko tunaenda, tunakuwa kama karatasi inayozunguka zunguka.
Fimbo ya malaika.
Ndala za upako leo tunauza. Watu hao wanaenda kununua ndala za upako. Nunua 50,000, 50,000.
50,000.
Mama, ndala za upako uongo.
Njoo fimbo
Mbona wenyewe umezivaa zimekatika? Ni mimi nijua ile ndala za upako zimekaa.
kama za Waisraeli
Wana wa Israeli walikaa na ndala miaka 40 jangwani haijachakaa.
ya upako
Ile ndio yenyewe ya upako hiyo sasa. Ila ule upako Mungu ndo aliuachilia. Mungu atusaidie. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tupo huko na huko na kuchukuliwa na akili na kila upepo wa elimu.
na kila
Unaona ni nini?
elimu na hila.
Elimu. Elimu kwa hila ya watu. Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele, toka mawio ya jua hata machweo yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, aliye anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Huinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jani, aketishaye pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumba mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wenye furaha. Sasa ninaanza kuomba. Sasa maana yake hii ndio umepewa 50 na ngapi?
Ndio umeomba
Hivi ndio unaendelea na kusoma tu hivi. Sasa najiuliza, sijui anaandika pembeni. Nilimuuliza unaandika pembeni? Kwa sababu maana yake ukisoma unaandika moja.
Unarudia tena. Ukimaliza 2. Kwa sababu kijumla ukiendelea kuisoma hii 53 utachanganyikiwa. Hauwezi ukaijua vizuri kwamba hapa nimeshafika kwenye 10, 20, 20 na ngapi. Nikamwambia mama, mimi nilienda tu sijajua nilifika 20 na ngapi, nikaona tu hapa mbona nachoka tu. Biblia inasema hivi, ili kwamba tusichukuliwe na ujanja wa watu. Sasa hivi kuna ujanja mwingi. Sasa hivi ujanja umejaa, kuliko kuambia watu waombe, kuliko kuwafundisha watu. Kwanza unapomwambia mtu aombe, haujamfundisha neno la Bwana, si unamuua. Ni kama unampa mtu dozi wakati ambaye hajala chakula. Hauwezi kuomba kama huna neno. Unahitaji kuwa na neno kwa ajili ya kuomba. Mtu mmoja anasema amen. Kuna tofauti kati ya watu wanakuja kuokoka au hawajamjua Mungu, lakini ukiwa na watu tayari wameshamjua Mungu, wawe na uweza wa kulielewa neno la Bwana na watu wawe tayari kuomba ili tufikie kimo cha Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hii simu yako mimi sielewi mama. Agano Jipya lenyewe liko wapi? Haya, nimeliona. Hebu tusome Waefeso na tumalizie hapo. Niwaeleze kitu kimoja kitakachotusaidia. Waefeso 1. Waefeso 1 mstari wa 17 nitaenda mpaka 23 na tunamaliza. Angalia Biblia inavyosema. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Ili kumjua Mungu unahitaji upokee roho ya hekima na kumjua yeye, roho ya ufunuo. Sema vizuri, ufunuo. Roho ya ufunuo, maana akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Unapojua Yesu ni nani, mwanangu, hofu yako inaanza kupotea, hofu yako inaanza kukimbia, ujasiri unajaa katika maisha yako, kicheko kinakuwa ni maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sikiliza, anasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mjue tumaini ya wito wenu, ya wito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo, na ubora ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Tunapojua ya kwamba nguvu na uwezo wa Mungu vipo juu mno, hatuna wasiwasi. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana baada ya kujua haya mambo haya, siwezi nikamlazimisha mtu kuanguka. Unaona mtu mpaka wanamsukuma mtu kichwa, mtu yani mambo anguka tu, yani mpaka uanguke tu, yani leo utaanguka tu, yani mtu tanaye ameshakuamria, yani leo utaanguka tu. Mama wa watu anarudi nyuma, anarudi tena, anaenda shingo, yani leo utaanguka. No, palipo uweza na nguvu za Bwana, wewe tamka tu, wewe omba tu, Bwana ataanza kufungua watu wake peke yake. Mungu ataanza kuwainua watu wake peke yake. Bwana atawajaza watu wake peke yake, kwa sababu tayari wewe unajua Mungu ni mkubwa, uwezo wake na nguvu yake havina mipaka wala kikomo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama pale Ghana pale, yule jamaa aliyokuwa anaongea na Bwana Matthew anamwambia, nimeshangaa mke wangu ameanguka nyumba ya tatu, ni ya tatu sio ya pili. Yaani tuko hapa, nyumba ya kwanza pita, nyumba ya pili, ya tatu. Sisi tunaomba hapa, ila anafunguliwa kule, wanambeba wanamleta. Umemwangusha? Hapana. Na akaanza kumwambia Matthew, sitamzuia tena, sitamzuia tena. Alikuwa anamzuia. Alichoona ni nini? Ndio uweza na nguvu ya Bwana. Hatuhitaji kulazimisha vitu ili watu, hatuwezi kupanga muujiza. Ni upange kwa sababu gani? Eti watu watakuja. Watakuja kwa sababu uweza na nguvu ya Bwana ipo, inatenda kazi, inatenda kazi. Nayo ili nguvu ya Mungu itende kazi, unajua ni nini?
Uwe na neno la msalaba. Neno la msalaba watu wengi hawalipendi kwa sababu linakimbiza waumini. Unaanza kunyelewa sasa, ili watu wafunguliwe. Namna ambavyo wazee wetu akina Moses Chlora walivyokuwa wanafungua watu, mapepo yanalipuka kama hivyo. Unahitaji uwe na neno la msalaba. Sasa mwingine anaangalia hii neno la msalaba linanitosha. Ukianza kumwambia watu acha uzinzi, acha dhambi, watanikimbia. Acha mimi niende kwenye mambo mengine. Wengine wanaanza kuunga sasa vya kuungaunga, miujiza ya kuungaunga. Sijasema ni watu wote, haleluya. Lakini kuna watu wanaunga kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi katika mambo mengi. Ningekuwa mtu wa kuunga miujiza, ningeiunga kwa sababu nilikaa na watu wanaiunga miujiza. Siku nitakapoenda mimi pale kuelekea Yeriko, hii ya radio yetu ya nani, ya Upendo hii, najua watu wataniambia endelea, kwa sababu ndo nitatoa siri ya ajabu.
Amen.
Umeona? Nitatoa siri ya ajabu. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uwezo wa Mungu hatuhitaji kuulazimisha. Sisi tunatamka tu. Wewe omba, sikiliza. Mtu anaweza akaanguka, akafunguliwa. Mtu anaweza amesimama, anafunguliwa. Wewe omba, mwache Bwana atende kazi yake. Na ndio maana hata Jumapili nikamwambia, nani mkuu wa kanisa? Tukasema Roho Mtakatifu ndio bosi wa kanisa lake. Mwacheni atende kadri anavyotaka. Jamani, nataka kuwafundisha tu muelewe kwamba Mungu ni mkubwa sana. Aminini, mtaona matukio yake. Anasema mkono wake, okay, aliyotenda katika Kristo, uweza utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Huyu ni Waefeso 1. Anasema Yesu amemweka wapi? Kimo chake na cheo chake ni kuwa juu ya nini? Juu ya falme wote, mamlaka na nguvu na usultani na kila jina liitwalo, wala si ulimwenguni huu tu, bali katika ule ulimwengu ujao. Hakuna kanisa katika Biblia, kanisa la watu wa rohoni kuliko hao watu. Makanisa yote ya Biblia, kanisa la Efeso ndio kanisa lilikuwa na watu wa rohoni wenye viwango vya kumwelewa Mungu katika hali ya juu. Na ndio maana ukisoma hata katika kitabu cha Ufunuo, ni kanisa pekee Mungu analipa sifa. Ni kanisa pekee Mungu anawapa sifa. Yaani ni kanisa lilikuwa na viwango. Mtu mmoja anasema amen. Sasa sikiliza. Waefeso 1:21 anasema Yesu yuko juu sana kuliko falme. Ndio cheo chake. Juu sana kuliko falme. Katika Waefeso 4:12 anasemaje? Tufikie cheo na kimo cha Kristo. Okay, Yesu kimo chake kiko wapi? Yupo juu ya falme. Sasa tunapotaka kufika kimo cha Kristo, Lumbai inahitaji niwe juu ya falme. Unahitaji Matthew uwe juu ya falme. Chochote kinaitwa falme. Wakisema tu ufalme wa uganga, lazima uwe juu. Esther lazima awe juu ya falme. Yaani wakitaja juu ndio kimo. Mama, umeelewa hapo? Yaani kimo chako ni hicho. Yaani kufika kimo cha Kristo. Ndio maana wameleta Mungu amemweka juu ya falme. Oh, maana yake lazima wewe na mimi tuwe juu ya falme kama Yesu alivyo juu ya falme. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Anasema yupo juu. Kwa hiyo katika kimo cha Kristo ni hicho. Yesu yuko juu ya mapepo yote. Lazima na mimi niwe juu ya mapepo. Sasa ili kufikia kimo cha Kristo unahitaji kumjua mwana wa Mungu, kufundishwa sana mwana wa Mungu, nguvu ya Kristo, uwezo wa Kristo, mamlaka ya Kristo, mwana wa Mungu. Unahitaji kufundishwa ili kwamba tuwe kanisa la hatari. Tunahitaji kujua matendo ya Kristo zaidi kuliko matendo ya Musa. Atoi kimo cha Musa, tunakuwa kimo cha Kristo aliye mkubwa kuliko Musa. Angalia anasemaje? Oh. Mungu wangu, imetoka.
Shukuru wake. So password mimi mwenyewe nimetoa. Angalia. Angalia, anasema juu sana kuliko falme. Andika, nahitaji kuwa juu sana kuliko falme zote. Andika, nahitaji kuwa juu sana kuliko falme zote. Mahali wanaposema huu hata katika ulimwengu wa roho wakisema huu ni ufalme wa maskini, wewe unahitaji kuwa juu kuliko ufalme wa maskini. Yaani chochote kinachoanza tu mambo falme, unahitaji uwe juu. Jambo la pili, juu ya kuliko falme wote, kuliko falme wote na mamlaka yote. Wewe unahitaji kuwa juu ya mamlaka yote ya kuzimu, yote kuzimu. Hautakuwa na hofu hata utakaposimama pia mahali popote, sio tu Ghana, sehemu yoyote utakaposema katikati ya wachawi, ukikumbuka neno hili litakupa ujasiri. Kama Yesu alivyo juu ya mapepo, alivyo juu ya kila falme. Nimesema Gaza ya kwamba nami niko juu ya kila falme za kichawi zinazomiliki mahali hapa, nami niko juu ya kila mamlaka. Kuzimu kunatetemeka. Kwa nini? Wanajua ameshataja Yesu wake yupo na yeye yupo, wanaogopa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Juu ya mamlaka na nguvu na usultani. Unajua usultani zaidi ni vitu vya wapi? Wasultani ni watu gani? Utawala wa kichifu. Ni utawala wa kichifu. Ni utawala wa kichifu. Ule utawala wa kichifu. Mimi ndo chifu katika ukoo. Mimi ni chifu. Chifu Mwanyanya. Unajua kwa Chifu Mwanyanya? Chifu Mwanyanya. Chifu Mwakenda. Kwa sababu Mbeya kuna machifu walikuwepo. Unajua watu wanavijua, sijui Masongea, sijui wapi wapi wana. Chifu. Mungu sasa anakuambia uko juu kuliko usultani. Maana yake kumbuka machifu. Maana yake ndani ya uchifu wamesema uchawi. Ndani ya uchifu wamesema uganga. Ndani ya uchifu wamesema wanayoabudu mizimu. Ndani ya uchifu kuna uchawi wote. Kwa sababu chifu peke yake ndo hawezi akalogwa katika ukoo wala katika kijiji chake. Hawezi akamloga chifu kwa sababu yeye ni mkubwa. Ukiwa kiuchawi utamkuta, ukiwa kiuganga utamkuta, ukiwa katika hali ya mizimu utamkuta. Na yeye ndo ana mamlaka ya kuongea na mizimu na mizimu ikatii. Ana uwezo wa kuchinja ng'ombe na mtoto akatapika kwenye maji hata kama alizama. Hao machifu wana hivyo vitu. Sasa Yesu anakuambia wewe ni mkubwa kuliko machifu. Machifu walikuwa na uwezo. Hivi wanangu wananielewa, nasikia vitu fulani. Machifu walikuwa na uwezo wa kuchukua mawe kuweka pale na wakaomba mvua ikanyesha. Kama mimi ni mkubwa kuliko chifu, kumbe nikifika kwenye kijiji ambapo mvua haijanyesha, ili nimtukuze jina la Kristo, ili nimtukuze Kristo, nitasimama katika hiyo barabara, nitaita watu wa kila kijiji, nitawaambia leo, haleluya, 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 haleluya. Shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Watu hawa ndio walikuwa na uwezo wa kunyeshea mvua na mvua ikanyesha. Mungu anasema wewe amekuweka juu kuliko machifu. Manake unaweza wewe ukiamini Yesu, ukipenda sana mwanangu, ninapokufundisha huyu Yesu, utakuwa na ujasiri. Utakuwa jamani, yani utakuwa, hakuna mtu atakuelewa. Wewe utakuwa juu ya machifu, usultani wote, kila sultani, mtu aliyologwa nani? Ule mtoto ameokoka, hajui ya kwamba sisi ni kabila la machifu, anataka kutuletea vitu gani hapa? Mtoto subiri, tutafanya moja moja mbili tatu, atachanganyikiwa. Kumbuka mwanangu, kama umetoka kwenye kabila ya machifu kama mimi, kama umetoka kwenye kabila ya machifu kama mimi, kumbuka hilo, uwezo ulionao ni mkubwa kuliko machifu wote wa Tanzania wakikusanyika, si tu wa Tanzania, mpaka wa Afrika Mashariki, wa Afrika yote yote, dunia yote nzima.
Sema ukimwona umchallenge. Hapana. Ukimwona mpe heshima yake. Ukimwona mpe. Hata sisi tutakapoenda kufanya injili vijijini, tutakuwa na zawadi kwa ajili yao. Tutakuwa na mafuta, hata sukari, vitu tutawapa. Ila tukisha kumpa, akijidanganya kuja rohoni, atakachokipata ataapa kwenye kiti chake. Kwa sababu yeye ni chief wa watu, kama mtawala katika watu. Anatawala katika ulimwengu wa roho juu ya wale ambao ni watu wake. Kwa waliokoka hawatawaliwi na mtu yoyote, wanatawaliwa na Kristo peke yake. Sema mimi ni chifu wa machifu. Sema mimi ni sultani wa masultani. Unaona Yesu mtamu sana. Hivyo vitu kama hivyo mwanangu, lini nisimame hapa sasa nianze kukwambia nunua mafuta, nunua maji? Sina ule muda. Nina muda wa kukufundisha namna wewe kuwa na kimo cha Kristo. Yaani ufikie viwango vya Yesu. Yaani mpaka wewe unekaa hivi unasema, yaani mashukuru mageni haya. Jamani, hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Haya bwana, acha tusikiliza. Kimo chetu ni kikubwa. Sisi kimo chetu ni cha Kristo. Ufahamu tulionao ni wa Kristo. Hatuna ufahamu wa kawaida. Palipo Kristo ndipo sisi tulipo. Mtu mmoja sema amen. Mungu Kristo ametupa utajiri wake wote. Kusudi alivyo yeye hivyo tuwe na sisi. Mtu mmoja sema amen. Angalia, anasema juu ya usultani na kila jina liitwalo. Yaani Mungu Kristo yupo juu ya usultani, mamlaka, na juu ya kila jina liitwalo, litajalo. Jina lolote wanayeweza wakalitajwa, wala si tu ulimwengu huu, mpaka katika ulimwengu pia. Maana yake katika ufahamu wangu wa Kristo najua mmoja wife aliniulizaka akaniambia, nimekusikia unaomba unasema bado sijamwona atakayoniua, ni sasa ni baadaye, na bado hajazaliwa, na bado hatazaliwa, na bado hawezi akaniua, ni katika ulimwengu huu, ni katika ulimwengu ujao. Niliposoma haya nikajiona kwamba kumbe jina lolote, mtu yoyote mwenye jina lolote hawezi akaniua katika ulimwengu huo, hawezi akaniua. Si tu ulimwengu huu, hata ulimwengu ujao, hata katika maisha yajayo hawezi akaniua. Unapojua mambo ya Mungu kama haya, ndio kimo cha Kristo. Kufikia uwezo wa Kristo ndio huo, ni kujua neno la Mungu kadri linavyosema. Ndio maana anasema katika Waefeso hiyo 4 tuliyosoma kule 12, anasema tumjue tu, tumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani fahamu sana mwana wa Mungu, fahamu sana mwana wa Mungu, na baada ya yote utaona hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Sikiliza, kuwa kiwango cha Yesu sio kwamba uwezo ukapatia njaa. Yesu katika ubora wake na nguvu yake yote, kuna muda aliona njaa kabisa, akausogelea mti ili apate chakula na hakupata. Sikiliza nikueleze, hata wewe pia yawezi katokea katika kimo ulicho nacho cha Kristo ukafika mahali lakini ukaona mambo yakapotea, haiendi kama ulivyokuwa unatakiwa. Usije ukajidharau. Hata Yesu alifanya hivyo, ila tulionyesha kwamba katika maisha unahitaji kujua ya kwamba kiwango chako katika yote utajaribiwa, ila usipoteze ubora wako, usipoteze kimo chako. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alimjaribu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mkate, jiwe liwe mkate. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha, lakini hakufanya. Hatufanye vitu kwa ajili ya kuonesha watu tuna nguvu. Tunafanya vitu kwa ajili ya kudhibitisha uwezo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Mtu mmoja anasema amen. Si tunatenda kwa kudhibitisha nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu. Wengine wanatenda kwa ajili ya kujionyesha mbele za watu. Tuko tofauti na wao, kwa sababu sisi nguvu yetu ni kuapisha maroho, kuapisha mashetani na mapepo, na kueleza kwamba yupo mmoja tu, Yesu peke yake ndiyo mwenye miliki na utawala katika ulimwengu huu, hata katika ulimwengu ujao. Angalia kinachoendelea. Anasemaje? Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Vyote. Maana yake mamlaka yako wapi? Ufalme uko wapi? Sultani chini ya miguu ya nani? Sasa tuendelee. Si umesema ya Yesu? Hata tusome tufike uone. Tuone ni Yesu au ni tofauti. Twende. Chini ya miguu yake. Awe kichwa juu ya vitu kwa ajili ya ambalo ndilo mwili. Nauliza swali, aliweka vitu chini ya miguu vyote, ni Yesu au ni kanisa? Yesu ni kichwa. Kichwa changu hicho. Chini ya miguu, yeye kakanyanga. Anasema mwili wake, yeye ndio kichwa, kiongozi. Ila vitu vyote viko chini ya miayo zake. Kanisa likiamua linaamua, kwa sababu yeye ni kichwa. Yeye ni kichwa, ila sisi ndo kiwiliwili chake. Yesu ndo kichwa, yeye ndo mwenye maamuzi, yeye ndo mwenye kila kitu. Sisi sasa tuko chini ya miguu yake, sisi ndo mwili wake, sisi ndo mwili wake. Udhihirisho wa jina la Yesu, Yesu ashuki mwenyewe, unaonekana kwa njia ya kanisa. Kwa palipo kanisa Yesu anafanya. Kanisa liliopo Yesu anatenda, kwa sababu yeye ni kichwa. Anahitaji kiwiliwili chake kifanye kazi, mwili wake ufanye kazi. Sisi ni mwili wa Kristo. Ndio maana katika umoja wetu hakuna mchawi anaweza akatuangusha. Ukishajua hiyo ya kwamba wewe ni nyumba, Biblia inasemaje? Mwili wako ni nyumba, hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako ambaye ni Mungu. Maanake chini ya miguu yako ufalme upo chini, chini ya miguu yako usultani uko chini. Ninatangaza kwamba jioni ya leo kwa ujasiri utakaotokana mahali hapa, haijalishi unasema hata kama nimelala njaa, ninachojua ni kwamba kesho yangu ni bora kuliko chochote. Hakuna usultani utakayonifunga. Ninamtazamia Bwana, mimi naenda kwa Bwana, nasonga kwa Bwana, ninazidi kusogea, ninazidi kusogea. Wala usihofu, wala usihofu. Watashindana lakini hawatakushinda, watakupiga lakini hawatakuweza. Hivi unajua hata Yesu alipigwa, wakampiga, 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 wakampiga ili kumua hawajamua. Unajua Yesu hakuna mtu aliyemuua. Biblia inasema akatoa uhai wake mwenyewe, yeye ndo aliyotoa, kwa sababu alijua hakuna mwanadamu yoyote wala roho yoyote inaweza kabisa ikatoa uhai wangu. Yesu akautoa uhai wake mwenyewe, aliamua mwenyewe. Ninatangaza katika jina la Yesu, kutatokea na mtu yoyote, nasema hakutatokea mtu yoyote atakayokuamuria juu ya maisha yako. Akisema utakufa haufi. Anasema haufi. Sema sitakufa. Eti Yesu kauawa na Wayahudi? Ndio au hapana? Hapana, Yesu hajauawa na Wayahudi. Yesu akajitoa mwenyewe. Biblia inasema akatoa roho yake. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Muda umefika, acha niutoe. Ndio maana akasema nitautoa, nitaurudisha tena uhai wangu. Ninautoa, nitaurudisha tena. Nitatoa, nitarudisha tena. Wao walisubutu kumpiga. Hajalishi kwa sababu mtanipiga kushoto na kulia, maana yake mmenimaliza. Majira yanafika. Mimi nakwambia usirudi nyuma, usikate tamaa. Nenda vunja yale machupa ya sijui machupa ya mafuta upako, sijui vitu gani ulivyo nao, yale mawe yende yatupe, baki na Yesu peke yake. Unasema natembea kifua mbele, watashindana nami lakini hawatanishinda, watapambana nami lakini hawatanipiga, watatamani kunikanyanga. Kweli kuna muda naweza nikakanyangwa, kweli kuna muda naweza nikachapwa, ili kunyua sifi, ili kuwa sifi. Kufa ndo mimi sitakufa, kufa ndipo sitakufa. Utanipiga sawa, kuniua hutaniua. Watu watapiga ndoa yako ili mgombane. Wewe kweli mtagombana, kweli mnaweza mkagombana, lakini kufa kwa ndoa haitokei katika damu ya mwana kondoo. Ayayaya, watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa. Watafanya ugombane na bosi wako, kugombana mtagombana, kufukuzwa kazi haiwezekani, hiyo ndo haitatokea. Yani vita. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa Yesu aliye hai.
Wamefunga watoto wako ili kwamba usizae. Sawa, hakuna shida, nyinyi wafungeni mtakavyo, ili kuzaa nitazaa tu, kwa sababu kuiba watoto sio kuiba tumbo, kwa sababu bado tumbo lako lipo, kuzaa utazaa tu. Bado una nyonyo zote mbili, kuzaa utazaa tu. Sasa kibaya wakate nyonyo, hata kama watakate nyonyo kwa kansa, utasema nitawanisha hata maziwa ya ng'ombe yapo, nitalisha kwa jina la Yesu. Bado wewe bado unapumua, natangaza kwa jina la Yesu, kusiwe na mtu atakatisha tamaa. Wewe sio wa kawaida, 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 wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Hata shetani akamchakaza chakaza ya Ayubu, akamchakaza chakaza, akamgonga gonga, akampiga piga, akamkanyaga kanyaga. Ayubu akaumwa sana, mavijipu vikatoka mgongoni. Ayubu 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 akaanza kutoa na harufu. Kinachonifurahisha, vyote vilichukuliwa, ile pumzi ilibaki. Aya raya masaka eka mnara masaka ima mama mama eka praya baba. Ayubu akatongwa, akapigwa, akakanyagwa kanyagwa, lakini kijana ametulia. Shetani akasema hapa huyu jamaa anakata tamaa. Ayubu anainua macho yake anatazama juu, akasema Lucifer, sikiliza wewe na jeshi lako. Sikiliza sasa neno nitakaolitoa. Watu wakaandaa daftari, wakasema Ayubu anataka kuanika usia, anataka afe sasa. Akasema ya kwamba mpigole wangu yuko hai, mwokozi wangu yuko hai, mtetezi wangu yuko hai. Aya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 . Ayayayayayayayaya. Andarababa. Watu walisubiria ya kwamba atasema sasa hivi jamani nakufa, nikifa nizikeni mkwetu, nendeni mnichimbia kaburi pembeni ya nyumba ya baba, nataka kwenda karibu kaburi, karibu na baba yangu. Lakini kuzimu kulitulia, kamera za kuzimu zinaangalia, wakaanza kushangilia. Oh, Ayubu anamsaliti Yesu. Oh, Ayubu anamsaliti Mungu. Ayubu akatazama juu akasema bado mbingu bado imesimama, mbingu bado imesimama, mbingu bado imesimama. Yesu ndio kiti cha Bwana, bado mbingu imesimama. Mwanangu, hata kama utaona maisha yamefunga, usiingie nyumbani kwako, toka kwanza kwenye nyumba yako, angalia juu, sema hiyo ni kiti cha Bwana, bado mbingu ipo, kiti cha Bwana bado kipo, kiti cha Bwana bado kipo, kiti cha Bwana bado kipo. Ninatazama naona kiti, natazama naona kiti, kama bado kiti chake kipo, na wewe utasema Mwokozi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, Mwokozi wangu yu hai. Sema yu hai. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Waliokuwa wamenisubiria ili kwamba ukate tamaa, unapotoka hapa ukiangalia juu unasema bado kiti cha enzi kipo, bado kiti cha enzi kipo, bado kiti cha enzi kipo, bado kiti cha enzi kipo. Wakati ule yawezekana una magonjwa kabisa, tumbo linauma kabisa, unataka kufa kabisa. Yandarabusa baba, ye mandarabusa, o mashujaa wa Bwana, rikandarabusa baba, bado mbingu ipo, bado mbingu ipo, hakuna mtu atajua, bado mbingu ipo, hakuna mtu atajua. Nikaangalia juu, ekandarabuseke, ninaona mbingu. Biblia yangu inasema mbingu ni kiti cha enzi, na kwenye kile kiti Yesu amekaa pale, na Biblia yangu inasema yakandarabusaka ya kwamba mimi niko kimo cha Kristo, nitakifikia kimo, nami ninatangaza, omba kwa jina la Yesu. Yakandarabusaka, ekandarabusaka, pa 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 pa, ya pa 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 pa, ya pa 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 pa, eka pa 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 pa. Mlifikiria mtanyua, lakini nimekula kwao, sitakufa kwa jina la Yesu. Yakandarabakaba, ekandarabosekete, ramasakatoyaba, ekamandarababa. Uchawi wote wa mtaa, uchawi wote wa mazingira, hakuna mtu atajua. Hayupo, hayupo. Iwe katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Iwe katika ulimwengu ujao, katika ulimwengu wa nyama na nyama, katika ulimwengu wa mwili na nyama, hayupo wa kunimaliza. Katika ulimwengu wa mwili hakuna kunimaliza. Katika ulimwengu wa roho pia hayupo. Sema kwa jina la Yesu. Sema niliyomwamini Bado yuko kwenye kiti. Sema niliyomwamini. Kwanza saa hizi kama katikati yetu kuna mtu anahitaji kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anyoshe mkono wake juu mahali ambapo alipo. Kabla hatujatangaza maombi haya, unahitaji kumkiri Yesu, unahitaji kuokoka, unahitaji kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono mahali ambapo ulipo. Haleluya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Karibu hapa mbele kabla tujafanya ya maombi, kwa sababu uliomwamini si wa kawaida. Utakayomwamini si wa kawaida. Kwa hiyo tutaenda kufanya maombi haya. Tutaenda kuyafanya haya maombi. Baada ya sala ya toba, tutaenda kufanya haya maombi. Haleluya. Randa shaya. Piga magoti hapo baba.